Mheshimiwa Rais, mlikuja na mkaomba, na leo tumekuja kupeana shukurani. Na mimi nasema Mungu pia anapea viongozi ujasiri, because there is no timid leader that can lead a nation. I want to set a very strong warning to those people who are holding meetings every day, thinking they are going to intimidate our Commander-in-Chief, His Excellency William Samoei Ruto. You can conduct all the meetings you want, lakini leo tumewaombea. Kwa hizo mikutano, preach peace to the Kenyan people. Muache kugawanya Wakenya, kwa sababu hata kama ni watu munatisha, watu wa kutisha hakuna, na haswa huyu rais wetu hatishiki.
Ile neno ambayo tumepewa leo, ile destiny ya Kenya, sisi ndio tumepatiwa mamlaka na hawa wananchi, ndio tuielekeze ile njia inatakikana, ndio tuwakomboe kwa yale mambo ilikuwa hapo awali. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, sijui kama umeona muujiza wa kwanza ama the first miracle imefanyika hapa. Yule rafiki yangu Kanini Kega akiongea, sijui kama uliona venye kumevurutana huko juu. Ni ile tu mapepo kidogo ilikuwa imebaki, yote imekwenda kabisa. Na sasa Jubilee wote wako serikalini, na tunawaomba na tunawatuma kwa ndugu yangu ambaye mimi ndio seneta wake, party leader wao, hata eleteni tufanye kazi ndio tuendeleze nchi yetu.
We come today with thanksgiving. We come with repentance, and we come appreciating, Your Excellency, that our individual and collective destiny as a nation are in the hands of the Almighty God. And that is why you have led us, and we all agreed to join you to come and give thanks to the Almighty God. It is said that the Rift Valley is a cradle of mankind, Your Excellency. But the bishops here, led by Bishop Mark Kariuki, have also affirmed that Nakuru County and Nakuru City is a cradle of our national unity and the cradle of peace in our nation. And that is all we gather here today, Your Excellency, to pray for the unity of our nation, to pray for peace in our nation, and to pray for our collective destiny as a nation to be the hands of God, to restore our economy and restore our country to that prosperous nation that we ought to be. And Your Excellency, we want to believe that as our bishops have preached to us this morning, that as we leave Nakuru today, we leave behind the dilapidated economy that has ravaged our country. We believe that with God, we leave behind the drought that is ravaging many parts of our country, and we want to trust in God even for the rains and the revival of our economy and a united, prosperous, and peaceful Kenya under your able leadership, Your Excellency.
Na maneno ya insecurity, Your Excellency. Insecurity ni kitu mimi nalala asubuhi, usiku nikiamka. Na mnajua everybody who is here does that. Tafadhali, mimi nakuombea tu Mwenyezi Mungu. Sijui nikuambie nini. Imekuwa mbaya, lakini tunakuombea Mwenyezi Mungu. Ya mwisho nataka kusema, unajua mimi ni mzee pia. Wakati Kanini Kega alikuwa anaongea hapa, hii wind inakuwa mingi, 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 mingi. Mahali mimi natoka iko story kidogo. Ukiona mtu anaongea na kuna kuro, sisi tunaita kuro. And that's why Nakuru is called Kuro, Nakuru. It comes from a word means kuro, yani strong winds. Ukiona inafanyika hivyo na Kanini Kega ni rafiki yangu, inakaa kuna wasee kwenu walikasirika na wewe kidogo vile ulienda Jubilee. Mimi nakwambia ukweli, na mimi nakuomba ndugu yangu, ukijua mimi ni rafiki yako, ukirudi hapa enda ambia wasee pole, wacha hata kuja ati kufanya na serikali, wewe sema hautakuwa Jubilee maisha yako yote. Asanteni.
I know most people may not know this Hustler Fund, what it will do. Whatever you started, you are making history. I can see 10 years from now, we'll have local entrepreneurs in this country. Thank you for believing in the local entrepreneurship in this country. I know you've suffered those years, but what you started with the 500 shillings, if you Google, you read all the many companies all over the world, the multinationals, even here, the local, the big ones, you see they started with very little money, and today they are very big companies. So the same people will become and will join the SMEs, And you know the SME is the backbone of the economy of a country.